Nebukadreza aliota njozi, alafu akaita watu wote waliojua kutafsiri njozi, akasema hivi, kama hamtanipa fasiri ya ndoto hii, listen, naenda kuwaua wote. Angalia maandiko yanachosema. Danieli akamwambia mfalme, tupe muda twende nikazungumze na wenzangu. Walipofika pale hawakupoteza muda. Biblia inasema hivi, wakaenda kumwomba Mungu aliye mbinguni awarehemu. Listen, wakaenda kuomba rehema kwa Mungu. Maana yake waliomba Mungu accelerate, kama ni majibu yatoke saa hiyo, la sivyo wanauawa. So kuna certain prayer, kuna maombi fulani lazima mtu ayaombe kwamba kuna hiki nimekisubiri kwa muda mrefu, now stop God, accelerate this. Kuna maombi lazima uyaombe, ndio umesubiri kwa muda mrefu, sasa unataka kitokee this time. Lazima kuna aina ya maombi uyaombe ili kukicapture kwa haraka. We don't know how to pray. Anytime you connect yourself in prayer, maana yake una accelerate matokeo kwenye kitu fulani. Maombi peke yake yanakusaidia kupokea majibu, lakini ukiongeza mfungo kwenye maombi una accelerate muda wa kile kitu kutokea. Utakumbuka Yesu alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba, lakini wanafunzi hawakuwahi kufunga na kuomba saa ile wanaishi naye. Walipokutana na mtu mwenye pepo walikemea asubuhi mpaka jioni, pepo alitoki. Yesu alipofika alisemaje? Akasema kwa jinsi hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa jinsi gani? Maana yake Yesu aliliangalia tu pepo hivi likatoka kwa muda huo. Yaani within a second pepo likatoka. Wakashangaa, wewe umewezaje kutoa kwa haraka kiasi hiki wakati sisi tumehangaika kutoka asubuhi mpaka jioni? Akasema hivi, kwa jinsi hii haiwezekani. Maana yake nini? Kuna vitu hauwezi kuvisolve kwa haraka namna hii isipokuwa umefunga na kufanyaje?